Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, ninakushukuru. Asante Roho Mtakatifu ambaye umetukirimia neema ya mapumziko mazuri usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa upendo wako umetupa nafasi nyingine tuweze kukutumikia tena Jumanne ya leo. Mungu wetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii na upendeleo huu ambao Bwana umetupa katika jina la Yesu. Uhimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa matendo yako makuu ambayo Bwana unatutendea, ambayo Bwana unatufadhili katika jina la Yesu Kristo. Yehova, ninaomba ukatujalia neema ya kwenda kupokea ujumbe wako wa kinabii, na Roho Mtakatifu unapoenda kutupa nafasi nyingine ya kusema nawe, Bwana wetu na Mungu wetu, ninaomba ukatuhudumie. Sema na kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, siku ya jana nilisema nawe kwa habari ya upendeleo wa kimbingu ambao huwa tunaupata kama watoto wa Mungu. Na jana nilikuonyesha kwenye maandiko mtu mmoja anaitwa Nehemia, jinsi ambavyo Mungu alimpa upendeleo. Historia inaonyesha kwamba Mungu ni Mungu ambaye amekuwa akiwapa watoto wake upendeleo, aidha mtu mmoja mmoja au makundi. Mungu amekuwa akiapa upendeleo. Upendeleo huu umekuwa na impact, umekuwa na matokeo ya namna ya kipekee sana. Na kwa neema ya Mungu nilikwambia kwamba tutasaidiana pamoja kujifunza kwa habari ya jambo hili, lakini pia tutaangalia mifano ya watu mbalimbali ambao Mungu aliwapa upendeleo, na tutatumia nafasi hii pia kumwomba Mungu kwa habari ya upendeleo. Na hata jana tuliomba. Jana tuliomba kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia, lakini leo ninataka nikuletee tena mtu mwingine ambaye Mungu alimpa upendeleo wa kimbingu. Na huyu si mwingine bali ni Yusufu mwana wa Yakobo. Mwanzo sura ya 39 inaandika habari ya Yakobo ambaye aliuzwa na ndugu zake akawa mtumwa kule Misri, na alitumika katika nyumba ya Potifa. Na unaiona neema ya Mungu ambayo sio ya kawaida juu yake. Mwanzo sura ya 39 mstari ule wa 20 na ule wa 21, Biblia inasema bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawemo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kama utaelewa vizuri, jana nilisema ninapozungumzia upendeleo wa kimbingu, ninazungumza kwa habari ya neema ya Mungu juu yetu, ninazungumza kwa habari ya kibali cha Mungu juu yetu. Sasa unaona Yusufu pamoja na kwamba yuko gerezani, pamoja na kwamba akiwa gerezani, bado unaona upendeleo wa kimbingu ukiendelea kuwa juu yake. Unaona anaendelea kutembea katika neema ya kimbingu, katika upendeleo wa kimbingu. Unaona watu wote waliokuwa gerezani, pamoja na kwamba wote walikuwa wafungwa, lakini walimuona Yusufu kama ni mtu wa tofauti.
Sasa unaweza ukaona mtu ambaye alikuwa kiongozi wa gereza, unaona anamweka Yusufu kuwa kiongozi wa kumsaidia majukumu yake ya kila siku katika gereza. Na huyu mtu hakuona tu kwamba Yusufu ni mfungwa. Alimwona ni mtu wa tofauti katikati ya wafungwa. Na mimi ninakuombea Mungu akakuone mtu wa tofauti. Mungu akaachilia upendeleo wa kimbingu juu yako, watu wakakuone kuwa ni mtu wa tofauti katikati ya watu ambao uko nao. Unaweza ukajaribu kutathmini, unaweza ukajaribu kufikiri mfungwa kupewa chumba cha peke yake kwenye gereza. Nafikiri unaweza ukanielewa, sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida kabisa. Biblia inazungumza namna ambavyo Mungu anaweza akaachilia upendeleo wa kimbingu juu yetu. Mungu aliachilia upendeleo juu ya Yusufu, na kwa neema ya Mungu huyu mtu alikuja akawa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Hiki ndicho ambacho ninakizungumza kwa habari ya upendeleo wa kimbingu unavyoweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Unavyoweza kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Unaweza ukaona upendeleo wa kimbingu unaweza ukabadilisha historia kabisa ya maisha ya mtu. Unaweza ukaona, mpendwa mwana Mungu, unaweza ukaona upendeleo wa kimbingu unaweza ukabadilisha kabisa maisha ya mwanadamu. Hili ni ombi langu katika jina la Yesu. Mungu akabadilishe kila kitu kwa upendeleo wake wa kimbingu juu yako katika mwaka 2023 katika jina la Yesu. Lakini nataka ulione kundi lingine la watu ambao Mungu aliachilia upendeleo wa kimbingu. Kundi hilo ni wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Mpendwa mwana wa Mungu, wana wa Israeli walikuwa watumwa katika nchi ya Misri takriban miaka 430. Mungu alizungumza na Musa mwanzoni mwa huduma yake, akamwambia kwamba atawapa upendeleo wa kimbingu wana wa Israeli dhidi ya Wamisri, na ya kwamba watakapokuwa wakitoka katika nchi ya Misri hawatatoka mikono mitupu, lakini kila mwanamke ataomba juu ya jirani yake chochote atakachokihitaji atapewa. Kwa hiyo na wanawake wakafanya hivyo hivyo, wengine wakapewa vitu vya shaba, vya dhahabu, nguo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawakuondoka mikono mitupu. Mungu anamwambia Musa kwamba ataachilia kibali cha kimbingu juu ya wana wa Israeli dhidi ya watu wa Misri, ya kwamba mtu yeyote atakayeomba kitu kutoka kwa jirani yake atapewa. Anamwambia Musa kwamba kuna nyakati zitakuja nitawatoa watu wangu kutoka katika nchi ya Misri, na wewe Musa utawaongoza kuwapeleka katika nchi ile ya ahadi. Mungu anamueleza waziwazi Musa kwa sababu alikuwa amepata kibali, alikuwa amepata neema, alikuwa amepata upendeleo wa kimbingu juu ya wana wa Israeli ili aweze kuwatoa katikati ya Misri, tena si wakiwa mikono mitupu. Mpendwa mwana wa Mungu, Kutoka sura ile ya 11, kitabu cha Kutoka sura ile ya 11, mstari ule wa tatu, kitabu cha Kutoka sura ile ya 11 mstari ule wa 3, Biblia inasema hivi: Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mtu mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Unaweza ukaona ghafla tu watu ambao walikuwa ni watumwa, sasa unaona kibali cha kimbingu, unaona upendeleo wa kimbingu, jinsi ambavyo unawainua na kuwafanya kuwa watu wakuu. Ni jambo la ghafla sana. Lilikuwa ni jambo la ghafla mno, lilifanya mabadiliko katika maisha ya wana wa Israeli. Ndiye Mungu ambaye huwa anabadilisha. Na mimi ninakuombea kwamba Mungu akalete badiliko la ghafla kwenye maisha yako katika mwaka huu wa 2022. Kutoka 12 mwaka 2023, Kutoka sura 12 mstari wa 35 mpaka ule wa 37, Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Misri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi, walipata hesabu yao kama 600,000 watu wanaume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. Pendo mwana wa Mungu, hii ilikuwa ni kutokana na upendeleo wa kimbingu. Upendeleo wa kimbingu ambao Mungu aliuachilia juu ya wana wa Israeli, unaona ulisababisha haya matokeo yote. Haya matokeo yote yakatokea katika kipindi cha ghafla sana. Baada ya utumwa miaka 430, usiku mmoja tu ulileta badiliko la kihistoria la maisha. Unielewe vizuri mpendwa mwana wa Mungu. Mungu akiachilia upendeleo wa kimbingu juu yako, historia ya maisha yako inaweza ikabadilika ndani ya usiku mmoja tu, ndani ya sekunde moja tu, ndani ya saa moja tu. Nakwambia upendeleo wa kimbingu ukiachiliwa juu yako, upendeleo wa kimbingu ukiachiliwa juu ya familia zetu, upendeleo wa kimbingu ukiachiliwa juu yetu, mabadiliko yanaweza katokea over the night. Katika usiku tu mmoja mabadiliko yanaweza katokea. Wana wa Israeli baada ya kuteswa kwa miaka 430, usiku mmoja ulileta badiliko. Badala ya kuwa watumwa wakaonekana hili ni taifa teule, kwamba hawa ni miliki ya Mungu. Mungu akaleta badiliko katikati yao. Unaamini kwamba Mungu anaweza akaleta upendeleo wa kimbingu juu yangu na juu yako leo? Unaamini kwamba Mungu anaweza kafanya upendeleo wa kimbingu juu ya maisha yetu katika mwaka 2023? Unaamini kwamba Mungu anaweza akaachilia majira ya upendeleo wa kimbingu, anaweza akaachilia majira ya kujiliwa kwetu, anaweza akaachilia majira ya mabadiliko kwenye maisha yetu katika kumtumikia Mungu katika mwaka 2023? Mimi ninaamini Mungu, ninamwamini kwamba anaweza. Mungu anaweza akaachilia nyakati za mabadiliko. Mungu anaweza akaachilia nyakati za mabadiliko za upendeleo juu ya maisha yako. Wewe ambaye umelia sana kwenye maisha yako, umelia sana kwenye biashara yako, umelia sana kwenye ndoa yako, umelia sana kwenye huduma, umemtumikia Mungu miaka nenda rudi, huoni neema ya kupanda katika huduma, huoni neema ya mabadiliko kwenye huduma, huoni neema ya kukuza huduma, ninakuombea upendeleo wa kimbingu. Mungu akaachilie neema ya upendeleo ya kwamba ukaweze kuona mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni Mungu ambaye akiachilia upendeleo kuna mabadiliko. Siku zote Mungu akiachilia mabadiliko, amini, akiachilia upendeleo juu yetu huwa kuna mabadiliko katika jina la Yesu. Lakini Mungu yeye ni Mungu ambaye huwa anaendelea kila nyakati, kila nyakati kuachilia neema ya upendeleo juu ya watu wake. Huwa anaachilia upendeleo juu ya watu wake. Na huo upendeleo, hiyo neema ya upendeleo huwa inasababisha vitu kutokea. Huwa inasababisha vitu kutokea. Na nikupe siri, Mungu asipoachilia upendeleo huo, hakuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko kwenye maisha yetu. Hakuna mabadiliko. Nini kinatokea upendeleo wa kimbingu unapokuwa juu yetu? Iseme hili jambo. Nini kinatokea upendeleo wa kimbingu unapokuwa juu yetu? Tazungumza mambo machache. Jambo la kwanza, Mungu anapoachilia upendeleo juu yetu, tunaweza tukawa na ushawishi katikati ya watu. Mungu anapoachilia upendeleo juu yetu, tunakuwa na ushawishi katikati ya watu. Tulimuona jana mtumishi wa Mungu Nehemia. Hakuwa lolote wala hakuwa chochote. Yusufu mwana wa Yakobo alikuwa ni mfungwa, just mfungwa gerezani. Usifanye mchezo na upendeleo wa kimbingu. Ni katika ufungwa huo huo anakuja kutolewa na kuja kuwa waziri mkuu wa nchi. Just imagine, wana wa Israeli walikuwa ni watumwa katika nchi ya Misri, lakini upendeleo wa kimbingu ulivyoshuka juu yao, Ulivyoshuka juu yao, kulitokea mabadiliko. Kulitokea mabadiliko. Kulitokea mabadiliko mpendwa. Kulitokea mabadiliko. Waliweza kuzungumza vitu na vitu hivyo vikatokea kwa sababu ya neema ya upendeleo. Jambo la pili, upendeleo wa kimbingu unapokuwa juu yetu, Mungu hutupa neema ya kuwafikia watu, wa kuyafikia maeneo, ya kuvifikia vitu. Upendeleo wa kimbingu unapokuwa juu yetu, mpendwa mwana wa Mungu, over the night, ghafla bin vu, Mungu huwa anaachilia neema ya sisi kuwafikia watu, kuyafikia mazingira, kuufikia utajiri. Huwa anaachilia upendeleo wa kimbingu juu ya maisha yetu. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Huyu ndiye Mungu ambaye ninamuomba aachilie upendeleo wa kimbingu juu yako katika mwezi huu wa pili, katika mwaka huu 2023. Jambo la tatu, upendeleo wa kimbingu unapokuwa juu yetu, fursa zisizokuwa za kawaida huwa zinatokea. Fursa zisizokuwa za kawaida huwa zinatokea. Upendeleo wa kimbingu huwa unavuta fursa. Upendeleo wa kimbingu unaweza ukavuta fursa ya kibiashara. Unaweza ukavuta fursa ya wateja kwenye biashara yako. Inaweza ikaleta fursa ya watu wakuu kwenye maisha yako. Usiangalie eti wewe si mtu wa maana yoyote, si mfanya biashara yoyote ile. Sikiliza, Yesu ulio naye ni kila kitu. Anaweza akaleteleza neema ya kuwaleta watu kukuzunguka. Kwa hiyo chochote unachotaka kukifanya kwa jina la Yesu unaweza ukakifanya. Jambo la nne, upendeleo wa kimbingu huwa unamfanya mtu kuinuliwa. Zaburi 89, ukisoma ule mstari wa 17, Biblia inasema, maana fahari ya nguvu zao ni wewe, na kwa radhi yako pembe yetu itatukuka. Yaani mtunga Zaburi huyu anasema upendeleo wa kimbingu unapokuwa juu yetu, tunaweza tukaongoza watu, tunaweza tukatukuzwa. Mungu anaweza akatufanya tukatukuka. Jambo la tano, upendeleo wa kimbingu unapoachiliwa juu yetu, huwa unaachilia uzima. Mungu alipoachilia upendeleo wa kimbingu juu ya watu kadha wa kadha, maisha yao yalibadilika. Sikiliza vizuri mpendwa mwana wa Mungu. Mungu akiachilia upendeleo juu yako, vitu ambavyo vilikuwa vinakufa ghafla vinaanza kupata uzima, ghafla vinaanza kupata uhai, ghafla vinaanza kupata nguvu, ghafla vinaanza kupata neema, uwezesho. Ghafla biashara ambayo ilikuwa inakufa, Mungu akiachilia upendeleo wa kimbingu, biashara hiyo inaanza kuinuka kwa jina la Yesu. Kazi yako ambayo ilikuwa unaona inaanza kupita kwenye misukosuko, huduma yako ambayo unaona ilikuwa inataka kufa, huduma yako ambayo ilikuwa unaona kabisa inapita kwenye misukosuko mikubwa, Mungu anapoachilia upendeleo, ndugu, huduma huwa inainuka kwa jina la Yesu. Na mimi ninakuombea ewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu akaachilia upendeleo wa kimbingu juu yako. Oh, hata kama watu waliona kana kwamba huduma yako inakufa, oh, wanaona kana kwamba kanisa ambalo ulikuwa umelianzisha sasa linaenda kujifia, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu alianzisha kazi njema ndani yako ataimaliza mpaka siku ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu alianzisha karama na huduma ndani yako hazitakufa kwa jina la Yesu Kristo, maana uko upendeleo wa kimbingu juu yako katika mwaka huu. Uko upendeleo wa kimbingu, kipo kibali cha kimbingu juu yako katika jina la Yesu. Zaburi ya 30 mstari ule wa 5. Zaburi ya 30 mstari ule wa 5 inasema hivi. Zaburi ya 30 mstari wa 5, Biblia inasema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio kikaja usiku, lakini asubuhi huwa kuna kujawa na furaha.
Hata ule mstari wa 11 sura hii hii anasema, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, univua gunia ukanivika furaha. Mpendwa mwana Mungu, hili ni ombi langu kwamba inawezekana kwenye majira fulani uliona kana kwamba unapita kwenye maisha ya matanga, ulipita kwenye maisha ya huzuni, ulipita kwenye maisha ya maombolezo. Mungu wangu aliye hai, katika jina la Yesu akakuvike furaha katika jina la Yesu. Mungu mwaminifu akakuvike furaha kwa namna ya kipekee kabisa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na hili ndilo ombi langu. Unaweza ukaambatana pamoja na mimi ukasema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, kwa upendeleo wako wa kimbingu kwenye maisha yangu, nami ninakusihi katika jina la Yesu ya kwamba ukaachilie upendeleo wa kimbingu kwenye biashara yangu, ukaachilie upendeleo wa kimbingu kwenye ndoa yangu, biashara yangu ambayo ilikuwa inakufa, kazi yangu ambayo ilikuwa kwenye misukosuko, kazi zangu ambazo zilikuwa hazileti faida. Katika jina la Yesu ninaomba upendeleo wa kimbingu katika jina la Yesu. Nami ninaamuru uhai tena, ninaamuru uhai tena, ninaamuru wateja tena, ninaamuru biashara hii kustawi tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya huduma yangu ambayo ilikuwa inataka kufa, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka uhai kwa ajili ya huduma hii kwa sababu ya upendeleo wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uhai kwa damu ya Yesu, ninaachilia uhai kwa jina la Yesu. Ninatabiri huduma hii kuinuka tena, ninatabiri huduma hii kuinuka tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu weka mkono wako kifuani, wewe ambaye umekuwa ukipita katika mazingira ambayo unaona biashara yako ilikuwa inaenda kufa. Uko upendeleo wa kimbingu Jumanne ya leo, Mungu anataka kuachilia kwenye biashara yako. Uko upendeleo wa kimbingu ambayo Jumanne ya leo Mungu anataka kuachilia kwenye huduma yako. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, umepita kwenye misukosuko kwa ajili ya huduma, ulifika mahali ukakata tamaa. Wakati mwingine wewe mume na mke kwenye huduma hamuelewani, hamfikii hatima ya maisha yenu. Iko neema ya upendeleo wa kimbingu asubuhi ya leo, Mungu anataka kwenda kukuhudumia. Yamkini ni kwenye ndoa yenu, Mungu yuko tayari kwenda kuachilia upendeleo wa kimbingu katika jina la Yesu. Ninataka nikaombe kwa ajili yako, natamani nikaombe kwa ajili yako, lakini asubuhi ya leo ninatamani kwanza nikaombe na mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Upendeleo wa kimbingu unaanza na sisi kuwa na mahusiano na Bwana Yesu. Tusitegemee upendeleo wa kimbingu bila kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kwa Baba pasipo kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna shortcut hapo. Kwa hiyo kama unatamani kupokea upendeleo wa kimbingu, cha kwanza lazima kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Na bahati nzuri wewe unayajua maisha yako vizuri. Mimi siyajui maisha yako, lakini wewe unayajua maisha yako. Kwa na mimi ningetamani nianzie hapo. Unatamani kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu ili upendeleo wa kimbingu uendelee kukaa juu yako. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, lakini asubuhi ya leo ninanyenyekea mikononi mwako. Baba, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha niombe kwa ajili ya neema ya Mungu juu yako. Baba, kwanza ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kuendelea kutufundisha kwa habari ya upendeleo wako wa kimbingu, kwa habari ya kibali chako cha kimbingu, kwa habari ya neema yako ya kimbingu. Waefeso 2 mstari wa 8, neno lako linasema tumeokolewa kwa neema, wala si kwa matendo yetu, mtu awaye yote asije akajisifu, kwa maana hiki ni kipawa chako Mungu. Wewe wajua vyema Bwana, yote haya tulio nayo ni kwa sababu ya kipawa chako.
Ni kwa sababu ya upendeleo wako wa kimbingu. Umetupa upendeleo wa kimbingu kuwa na imani, na sisi tunakushukuru Mungu wetu, na kushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameungama maungamo mazuri kama yale ambayo Bwana uliungama siku ile mbele ya Pontio Pilato. Maungamo hayo yakafanyika sisi kwa wokovu. Ninamuinua mtoto wako huyu kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu kapate kumjalia neema ya kupokea neema upendeleo tena. Mungu, mpe upendeleo mtoto wako kwenye biashara hii. Ninatamka uzima tena kwenye biashara hii. Ninainua Bwana biashara hii katika jina la Yesu Kristo. Ninainua faida kwenye biashara hii. Ninainua faida kwenye biashara hii. Ninainua faida kwenye kazi ya mikono mtoto wako. Ninainua faida kwenye mashamba haya. Ninainua faida kwenye mashamba haya katika jina la Yesu. Huyu ambaye amekuwa na shamba akilima miaka nenda rudi, haoni faida kubwa, ninatamka faida kwa mamlaka ya jina la Yesu katika siku ya Jumanne leo, ya kwamba mwaka huu ukawe mwaka wa faida katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninaachilia upendeleo wa kimbingu juu ya mifugo hii katika jina la Yesu. Mungu kapate kuibariki, Babu kapate kuizalisha kwa wingi katika mwaka 2023 katika jina la Yesu. Ninatamka baraka Jumanne leo. Kila jambo ambalo mtoto wako anaenda kulifanya ninalibariki kwa jina la Yesu. Mkono wako wenye neema, mkono wako mwema ukawe juu ya mtoto wako, na upendeleo wa kimbingu ukamfunike Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakubariki Mungu wangu kwa kuwa ni mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, tumia nafasi hii kukutakia baraka za Mungu Jumanne leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote Shagiru. Wakati wote utakapohitaji kunipigia simu tuombe nawe, 0758 44 38 73. Mungu wangu ninayemtumikia.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja